Neng'ung kong'et in. So, ongetebi kunoto. I will say one or two things in conclusion. We know that Brian and Sandra, and I have made a commitment that education is not a privilege for those who can afford. It is a right of every child in Kenya. It is the reason why we have increased the budget of education from 500
billion to 702 billion this year. It is the reason why we have built an extra 23,000 classrooms. It is the reason why we have hired by January 100,000 teachers. It is the reason why we are going to complete another 1,600 laboratories in Kenya by June this year, because education is important. And I want to tell every parent,
as schools open in next week, we have committed 44 billion shillings. Money will be in school before our children get to school next week. Capitation has been 17,000 on average for the last 5 years per child. But from this year, we're going to move it from 17,000 to 22,000 per child per year. And already, 11,000 shillings, half that amount will be in school before next week. And therefore, I want to ask those who manage our schools. Tuko na watu wanaenda wanaongeza sijui school fees ya nini, sijui levy ya nini, sijui fee ya nini. I want to warn them. Watoto wataenda shule next week. Na serikali tumelipa pesa, especially day schools. No child should be sent home from any day school because of matter school fees. Because government is going to cover the education of our children. Watoto watalipa wale wako boarding schools, na ile pesa wanalipa tayari has been approved. The amount has been approved. Nimesikia wanasiasa wengine wanaongea siasa kidogo kidogo, ati school fees itaongezwa. School fees ya shule ya wapi? Ya nchi gani? Ile tumeongeza ni pesa ambayo serikali inatoa kwa watoto wa Kenya. So, I want to make that absolutely clear. I am saying that for the benefit of Brian and Sandra. Makaokas ole kilipani in chepkondokab sukul. Kosib ochelewan anyun, ochelewande lagok. Ako kaokas kele kilipani ko makaotinye ng'alek ak kwek. You have no excuse. Jambo la mwisho, mimi nataka niwapongeze wakulima wa sehemu hii. Pongezi. Nyinyi ni watu mashujaa, kwa sababu tulipowawezesha na mbolea na mbegu, nyinyi mlifanya kazi ile ingine yote na bidii. Mimi nasema pongezi, kwa sababu sehemu hii, Trans Nzoia, Uasin Gishu, Bungoma, Nandi, hii sehemu ndio mahali watu, mpaka Nakuru hapa ni mahali kubwa ya watu kuzalisha mahindi. Kwa historia ya Kenya, mwaka huu we have harvested the highest bags of maize in the history of Kenya, kwa sababu ya bidii yenu. Mungu akatusaidia, mvua na mbolea ikakuweko na ile mbegu ikakuweko.
My assurance to you, tayari hapa Cereal Board tayari mbolea iko imefika tayari ya msimu inayokuja. So from next week mnaweza kwenda kuchukua mbolea yenu, mkuwe tayari tuzalishe chakula, kwa sababu ndio njia ya kuondoa aibu ya njaa katika. Nyinyi pia mmefanya diversification. Nyinyi sasa mnapanda kahawa hapa Uasin Gishu, nasema pongezi. Tumeweka pesa milioni 500 kununua miche. Waziri Oparanya na watu ya Wizara ya Cooperatives watafanya kazi pamoja na nyinyi, tuwatafutie seedlings ili tuwe na cash crops ya aina mbalimbali. Diversification is good. Nyinyi pia ni wakulima wa mifugo, na vile governor amesema, KCC iko na matatizo. In the last 3 years nimetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 6 kuweka kwa KCC na bado iko na matatizo. Sasa this week mimi naweka pesa ya mwisho bilioni 2 ya KCC. Pesa ya nini? Ya mwisho. Hakuna pesa ingine nitaweka tena, kwa sababu ile kazi nilifanyia watu wa sukari, tuliweka pesa, tukaweka pesa, tukaweka pesa, haikusikia. Tukaenda tukafanya reform. Sasa mambo ya sukari iko laini. I have given firm instructions to the ministry to make sure we carry out reforms in KCC, ndio wakulima wawe wenyeji ama wawe wamiliki. Hii factory ya Eldoret iwe ya wakulima ya Eldoret. Factory ya Sotik iwe ya wakulima ya Sotik. Factory ya Githunguri iwe ya Githunguri. Factory ya kila mahali ya Nyahururu iwe ya wakulima wa Nyahururu. Sisi tutawasaidia na kama serikali kuisimamia. Tutaweka pesa kidogo ya reform. From there, vile kampuni ya sukari inaendelea, ndio mtaendesha KCC. Vile factory ya chai inaendelea, ndio tutaendesha KCC. Mko tayari? Omoche KCC koteketelelchine Nairobi akomi yu. Nyikeyoe tuyet eng yu nenyo nebo Eldoret. Akot akine ngotelel eng yuni, eng yu ayoksei ayoche KCC eng yu Eldoret. Arawek, kamwa gavana kole arawek 2, arawek 2 kotepto ano kait 4. Anging'ololi. Anan amu i gavana kale ng'o makikelipanin, angotom kelipanin. So, komache kilitit KCC ni. Okase? So, kimache kebou, maui KCC ketelelchi. Ngetelelchine olin sikotilu nemiten Nairobi nemakingen kele ng'o. Kwaldae ine chego, amaibu chepkondok. Si acheng'e chepkondokab serikali, nyalipane chego chemakikochi serikali. Kasit nekitesetai eng Kapsukar olin, ko kibaon mukoraek che kiakobaskei eng olindo olin. So we're going to undertake the reform of KCC. We're going to make them farmer owned. We've agreed that the model we're going to use is like that one of KTDA, that one of the sugar mills, so that we can devolve ownership to farmers and we will know what to do.